Kukosekana kwa usimamaji wa maumbile nyakati za asubuhi kwa mwanaume ni dalili ya maendeleo mabovu ya mfumo wa nguvu za kiume. Iko hivi, kikawaida mwanaume unapoamka asubuhi, maumbile yanatakiwa yasimame, ila sio lazima yasimame kila siku. Hata yakisimama baada ya siku mbili, siku tatu, ni hali ambayo ni ya kawaida. Si lazima yasimame kila siku, ingawaje wapo ambao maumbile yao yanasimama kila siku. Ni jambo ambalo ni la kawaida. Ikitokea hausimamishi maumbile zaidi ya wiki, mwezi, mwaka mzima, maumbile yasimame, hiyo sio hali ya kawaida. Na kitu cha kwanza cha kukifanya, inapendeza sana ufanye vipimo. Vipimo vya mzunguko wa damu mwilini na kipimo cha homoni ya testosterone. Baada ya hapo utajua nini sababu ambayo inasababisha maumbile yako yasisimame asubuhi. Kwa wakati huu fanya vitu vifuatavyo ili maumbile yako yaanze kusimama asubuhi. Jambo la kwanza, pata muda mzuri wa kulala. Lala kuanzia masaa 7 mpaka masaa 9, kwa sababu kadri unavyopata muda mzuri wa kulala ndivyo uzalishaji wa homoni ya testosterone unaongezeka. Homoni inavyopanda inasaidia uwezo wa maumbile yako kusimama asubuhi kuongezeka. Lakini mbili, utumie vyakula kwa utaratibu unaofaa. Usitumie sana vyakula vyenye mafuta mengi, usitumie vyakula vya sukari nyingi, usitumie vyakula vya chumvi nyingi. Zingatia sana ulaji wa vyakula bora vinavyozingatia afya ya mwili wako. Tumia matunda, mboga mboga za majani, tumia samaki, tumia nyama nyekundu, asali, chai ya tangawizi, alafu fanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Ukiona umefanya hayo mambo yote kwa mwendelezo na kikamilifu, lakini bado hali yako inazidi kuwa mbaya, basi unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio. Popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, nitakusaidia. Karibu sana, nikutakie wakati mwema.